Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu.
Na wakati huu mwafaka sana tena nimerejea ndio tuweze kuendelea na mafundisho yetu tunapozidi kuongeleshana kuhusu Biblia Takatifu.
Biblia Takatifu.
Kwa hivyo tukasema kwamba Biblia ni pale ambapo neno la Mungu lipo. Unajua kuna tofauti neno la Mungu na Biblia.
Naam.
Mungu ni mwema. Kwa sababu wakati mwingine tunachanganya mambo mawili.
All right.
Maanake tulielezea pale tangu mwanzo kwa Biblia ni ule mkusanyiko uwepo wa vitabu nyingi kwa pamoja, ama library of books. Lakini sasa katika zile vitabu ni nini ambacho kipo? Sasa ndio pana neno la Mungu.
Neno la
Basi mimi ni wenu Father George, tunapoendelea na mafundisho yetu na kuelimishana, kukumbushana, ni kuwakaribisha basi tuweze kuchangia, kuuliza maswali ama kwa vyote vile vingine, kuhakikisha kwamba tu pamoja katika kipindi hiki na vipindi vyote vingine katika redio yetu ya Mama Radio Maria, na vile vile kwa neema ya Mungu tuzidi kuimarishana kwa hii imani, ndio tumfuata Kristo vitimilifu. Tunapoanza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba wa rehema na Mwenyezi, sisi wanao, haswa sisi ambao watufunulia upendo wako kwetu na mwaliko wako ndio tuweze kushirikiana nao kuimarisha ulimwengu tunaoishi. Tuomba neema ya kipekee sana ndio iweze kuangaza nyoyo zetu, tuweze kuelewa neno lako, tuliishi basi tulitumie kujiandaa vitimilifu, ndio utimilifu wa nyakati, tuweze kufurahi nawe milele katika makao uliyotuandalia, unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi upendo wa Mungu, karibuni tena sana. Tuendelee na mafundisho yetu kuhusu maandiko ama neno wa Mungu ambaye yupo katika Biblia Takatifu. Yaani vile ambavyo tulisema hiyo jana ni kwamba hata ingawa Biblia ama maandiko yaliyomo yameandikwa kwa mkono ya mwanadamu na wanadamu wengi, lakini ni Mungu aliyewaelekeza. Tunasema kwamba haya maandiko yana uvuvio wa Roho Mtakatifu, yani inspired by the Holy Spirit, uelekezi wa Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo sio historia za kibinafsi ama zile tunaita experience za kibinafsi ambazo tu wamezinakiri, hapana. Hata ingawa wakati mwingine inaonekana ni kana kwamba yaongelea mtu ama kabila fulani ama nchi fulani, ni sawa, ni matukio yaliyotendeka pale, sawa, lakini haya yalitendeka kwa msaada wa Mungu. Manake tulisema kwamba Biblia sio kitabu cha historia. Kwa hivyo sio nini kilitendeka mwaka upi, lakini ni vipi Mungu aliweza kuwasiliana na watu wake na ni vipi walivyoweza kupokea yale mawasiliano, ni vipi walivyoweza kuyapokea na kuyaishi. Waliowapokea kwa moyo uliofunguka na mwepesi, basi wakaweza kufuata uelekezi wake. Waliokaidi basi wakasita kunufaika na uwepo wake katika maisha yao. Na ndio basi mimi na wewe leo asubuhi tukakumbushana, tukaambiana kwamba Biblia sawa, neno la Mungu ameandikwa, lakini sasa kuna Biblia nyingine ya kipekee in quote, Kuna mahali pa kipekee sana ambapo huyu neno wa Mungu anafaa kuwa ameandikwa, ni katika nyoyo zetu. Na ndio basi tuwahimizwe tuweze kusoma huyu neno wa Mungu, asiwepo tena kwa vitabu tu amenakiriwa, bali sasa awe katika maisha yetu na mioyo yetu. Ndivyo basi haya mawasiliano yetu na Mungu kila wakati tuweze kuyapa uhai, maana yapo uhai, lakini hawezi kuwa na uhai utakaonufaisha isipokuwa wakati tunapoyasoma na kuyapokea. Ndio basi kuyafanya kipengee muhimu katika maisha yetu. Basi tukasema kwamba maana haya ni matukio yaliyoandaliwa ama yaliyotendeka kwa nyakati tofauti tofauti, na uandishi wa Biblia wenyewe ukawa ni mchakato. Vile tulisema kwamba mwanzo kabisa ikawa ni neno la mdomo ambalo lilitolewa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kafikia mahali basi kuendeleza hii taarifa njema kwa maneno kukawa kuna ugumu wake. Maanake wakati mwingine watu wamesafiri, watu wamechanganyikana, tamaduni hapa na pale labda zimepitana, na ikawa basi ni vizuri uweze kunakiriwa, ndio uwe umaridadi usiweze kupotea, ama ule uaminifu, the honor, the faithfulness to the traditions, to the teachings may be retained. Ule uaminifu wa yale ambayo ni mafundisho uweze kutunzwa, na ndio basi ikaweza kuandikwa. Lakini kule kuandika basi ikawa vipi? Tena hapa na pale kuna mambo ambayo hayawani kidogo, kwa sababu tulisema ni mkono wa mwanadamu unaotumiwa. Na unapotumia mkono wa mwanadamu basi inamaanisha kwamba mwanadamu pale anatenda hata ingawa kwa uelekezo wa Roho Mtakatifu. Wakati mwingi twajua hata Mungu anapowasiliana nasi, hata anapotuelekeza, sio kila wakati tunakuwa waaminifu kwa ule mwito na ule uelekezi. Wakati mwingine tunataka kujiona huru, na wakati mwingine hapa na pale kunakuwa na kuongezea ama kupunguza ama kutokuelewa vizuri. Ndio basi tukasema ile level ama kipindi cha tatu cha kuandika Biblia ni tunaita editing. Ambako basi inarekebishwa hapa na pale, tunasema haya ndiyo Mungu aliyosema, haya ndiyo yaliyotendeka, ama maana yake ilikuwa hii, ama vile tulifundishwa ni hivi. Ndio basi tukawa basi na Biblia kama ilivyo, ile ilikuwa wakati wa agano lile la kale na agano jipya. Lakini sasa itakuwa vizuri tukumbushane kwamba tulisema Biblia imegawanywa katika hizi agano mbili, agano la kale na hili mpya. Na tukasema kwamba hayapitani, yani agano la kale halipiti ama halipingi kwa vyovyote agano jipya. Lakini laimarishana kwamba agano mpya laangaza ama lampa mwanga ile agano la kale, ndio tuweze kulielewa na tuone umuhimu wake. Nalo hili agano la kale la tuandaa ndio tuweze kuona umuhimu na kungojea na kulipokea vitimilifu agano mpya. Kwa hivyo ni kana kwamba yanaimarishana, hizi agano zote mbili zinaimarishana. Tukasema kwamba agano la kale kwa sasa kama lilivyo vitabu 39, ingawa mwanzoni ama kulingana na mpangilio wa Biblia ya Kiyahudi zilikuwa vitabu 22, lakini ni kwa sababu ya hizi vitabu hazikuwa zimegawanywa kama vile zilivyo kwa sasa. Lakini hamna maandiko ambayo isipokuwa sasa ile tutaongelea baadaye, kadri ya mwaka wa 200 hivi kabla ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo ile agano la kale lilikuwa na vitabu 39, limeandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Lakini kunazo nafasi ambazo zimeandikwa hapa na pale kama tulivyosema kwa lugha ya Kiaramaik. Ndio basi tukasema kwamba kameandikwa na lugha ya Kiebrania, imefika mahali kwa sababu watu wamechanganyikana. Kunayo lugha ambazo zinatumika. Kunazo lugha sana sana ambazo zinatumika katika mahala kwingi kwa biashara hivi na kule. Watu wakawa wanaondoka hapa na pale wanaenda kule, wanachanganyikana. Kumbuka katika historia mambo ya falme. What you call the empires, eh? Ni wakati huu wa huyu empire, ni wakati huu uongozi ni wa aina hii. Wakati mmoja watu wanatumia lugha ya Kigiriki, wakati mwingine wanatumia lugha ya Kilatino, wakati mwingine sasa ikawa lazima wawe waangalifu kuweza kutunza na kuhakikisha kwamba maandiko ya matakatifu yanaweza kueleweka na kila kizazi. Na ndio basi katika mwaka wa 200 hivi, kadri ya mwaka wa 200 hivi kabla ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ikawa basi ile agano ya kale imetafsiriwa kutoka lugha ya Kiebrania na ikaandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Na sasa kule kuiandika tunajua kwamba kule kutafsiriwa, kawaida Biblia haiwezi tafsiriwa na mtu mmoja ameambiwa kwamba enenda ukatafsiri. Hapana. Ilikuwa inatafsiriwa na vikundi tofauti tofauti. Kwa hivyo ilikuwa nyinyi endeni pale, nyinyi endeni pande hii, nyinyi endeni pande ile. Kwa basi wamegawanywa vikundi vikundi waweze kutafsiri Biblia kutoka lugha ya Kiebrania waiandike kwa lugha ya Kigiriki niweze kueleweka na kila mtu kwa ule wakati. Na ndio tuambiwa kwamba hata ingawa vilikuwa vikundi vingi sana, waliporejea walikuja sasa na hizi vitabu zilikuwa 39. Huku vitabu ambazo hazikuwa zinatumika pale mbeleni zikawa basi zimeongezwa, na ndizo hizi ambazo katika kanisa Katoliki tunaziita Deuterocanonical. Kitabu cha vitabu hivi ni Tobiti, Yudithi, Hekima ya Suleimani, Yoshua bin Sira, na kitabu Baruku, na kitabu cha kwanza na cha pili cha Wamakabayo. Yani these are these books all: Tobit, Judith, Wisdom, Sirach, Baruch and First and Second Maccabees. Hizi vitabu basi zikawa zipo wakati tafsiri ya Kigiriki ilipoandaliwa, na tunasema huu ni kama vile mwaka wa 200 hivi kabla ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kulingana na maandiko yalipo pale, basi waliotazama kule, tunasema kule editing, ikaonekana kwamba vitabu hivi kwa vyovyote vile havitani na zile vitabu zingine, na basi vikachukuliwa na kupokelewa kama moja ama kikundi moja katika maandiko matakatifu. Hiyo basi ni ile agano ya kale, vikawa vitabu 39. Agano mpya nalo basi moja kwa moja tukielewa kwamba limeandikwa baada ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Limeandikwa ama tayari watu ni Wakristo wanaoliandika. Lakini wanatambua kwamba Kristo kuja Ni afikio la ahadi ambayo ilikuwa imetolewa katika Agano la Kale. Kwa hivyo halijaandikwa kando na Agano la Kale, bali laiendeleza Agano la Kale, lakini ni kuliafikisha, kwa sababu kulikuwa na kule kutarajia na kungojea Mesia, yaani mteule wa Mungu aje, na sasa ndiye ashafika. Sasa anapofika, wale wanaompokea basi wanapokea mafundisho yake na wanaendeleza. Ndio basi twapata kitabu chetu cha Agano Mpya sasa kinazo vitabu ambazo ni vikundi kadhaa, ambako basi tuna Injili, tuna zile nyaraka ambazo wakati mwingi zahusishwa na Mtakatifu Paulo, kuna zile ambazo tunaziita the Catholic Letters, kuna Ufunuo na kuna barua kwa Waebrania. Sasa ikawa Biblia hivyo kama ilivyo vitabu 27, yani 27. Mpendwa wa Mungu, swali tulikuwa tumeuliza jana, tuna vitabu vingapi katika Biblia? Na vitabu vingapi? Wengi wakajibu 73. Hakika walikuwa sahihi, 73. Na sana sana tuna mazoea kusema katika Biblia ya Kikatoliki. Aha, si Biblia ya Kikatoliki vile, manake tunaona kwamba vile vitabu ambazo huwa za zingine zinapingwa hapa na pale zilikuwepo hata kabla ya kuwa na kanisa Katoliki kama ilivyo, manake zilikuwepo hata kabla ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kanisa sasa hili ambalo ni watume ama mitume kwa pamoja, basi kanisa ambayo asili yake ni mitume kumfuata Kristo na kuendeleza ile kauli yake, enendeni kila nchi ya ulimwengu mkihubiri na kuwafanya watu wafuasi wangu, basi limeyachukua yale maandiko ambayo hata Kristo wakati wake yalikuwepo na yakaunganisha ama kuwapa mwanga kupitia maandiko sasa ambayo ni maisha ya Kristo na mafundisho ya mitume wake kwa njia ya kipekee sana Mtakatifu Paulo na Yakobo, Petro, Yohane, vile vile waraka kwa Waebrania. Wapendwa wa Mungu, sijui kama mpaka sasa tungali tunafuatana ama kuna mahali mtu amepotea mahali. Amepotea mahali, usisite kuuliza swali, usisite kuchangia katika hii mada kwa njia yoyote ile. Unaweza kuandika rafa, unaweza kuandikia kwa WhatsApp, unaweza kuandikia kwa Facebook, unaweza tupigia simu vile vile, na ndio basi tuweze kufanua jambo ambalo labda hapa na pale linakupita, manake hatupati kumwacha nyuma yeyote. Basi tumekubaliana kwamba vitabu vyetu ni kuna 26 ni 37, sio 27 but the 37 books. Sasa kama imegawanywa hivyo, ni mtindo upi ambao umetumika kuandika Biblia? Manake katika uandishi, manake tumesema ni mwanadamu anayeandika, basi kuna ile jinsi ambayo tunatoa ama tunaelezea. Mtu anaweza tuandikia ushairi, mtu anatuandikia hadithi fulani, ama tunaweza zile ngano ama what we call the legends, eh? Basi katika Biblia manake imeandikwa vile vile na mwanadamu, na kwa sababu ya mwanadamu kuelewa, lazima basi tumie ile mitindo ambayo inatumika katika uandishi na mwanadamu. Na zile tunaita wale ambao wanapenda mambo ya usomi sana wanasema fani za uandishi, eh? Basi kuna ushairi. Kwa mfano Zaburi ni ushairi. Kuna sheria. Kwa mfano kitabu cha Walawi ni sheria. Manake fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kuna unabii, all the prophets, ule ni unabii. Kuna vitabu vya historia like the kingdoms, cha Samueli kwanza, Samueli pili, pale kitabu cha Nyakati, pale inakaa historia. Kuna Methali, kitabu cha Methali. Kuna nyimbo, kwa mfano kama Zaburi, wimbo ulio bora. Hii ni mitindo ambayo imetumika kuandika Biblia. Na ni basi wanasema wakati mwingi sana, ili mradi unatamani ama yuapenda kuelewa Biblia ama kufuatilia Biblia, huwezi sema ati, wengine wanasema ati imeboeka. Nani imeboeka? Sasa labda wewe mwenyewe unatia mambo ya kuwa bored in your head. You cannot be bored in reading the Bible. It's fun in itself. Manake it's no better literature. Sidhani kuna uandishi mwingine ambao ni maridadi kuliko ule ulioko katika Biblia. Namaanisha nini? Kusoma Biblia hatuna sababu ya kutoisoma. Ni labda sisi wenyewe hatutaki kuisoma. Na kama hatutaki kuisoma, basi Mtakatifu Jerome anasema kwamba tunapopuuza maandiko matakatifu tunampuuza Kristo. Ignorance of Jesus, of the scriptures is ignorance of Jesus Christ. Na basi kama wewe unampuuza Kristo, basi hutaki kuwa awe rafiki yako. Inamaanisha kwamba mpangilio wa Mungu haupo nawe. Hautaki kuwasiliana na Mungu. Na kama hutaki kuwasiliana na Mungu, basi hatajifunua kwako. Na usipojifunua kwako, imani yako itakuwa duni sana. Na ikiwa duni sana, basi naye mwovu shetani, vile tulisema jana kwamba wakati mwingine tunaposoma haya maandiko, tulisema hivi kwamba tunaposoma maandiko si kwamba tunalisha tamanio letu la kuelewa mambo ama tunaongeza ujuzi wetu na uelevu wetu, lakini tunajiandaa ndiyo tuziweze Kuingia katika dhambi. Maanake maandiko matakatifu yanatuzuia tusiingie katika dhambi, hivyo basi tusiingie katika mauti, na unatujalia tuweze kujaliwa ama kuupokea uhai mpya na maisha mpya. Na ni katika kusoma hili neno la Mungu tunafanywa wana wa Mungu tunaposhirikishwa maisha ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani maana ya maandiko matakatifu ni Mungu kutupa uhai ama maisha mapya yasiyo na mwisho kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumesema hivyo. Biblia baadhi vile vitabu ambazo imeandikwa na nikanukuu ile Agano Mpya, lakini Agano la Kale mwanzoni kabisa ilikuwa imegawanywa mara tatu. Lakini sasa tunaweza kuingilia kwa njia ile vile ambavyo ilikuwa imegawanywa mbeleni, tuseme vile ambavyo imegawanywa baada ya tafsiri hii ya Kigiriki. Tafsiri hii ya Kigiriki tunaita Septuagint. Kwa hivyo unapopata mahali ukisoma hivi unaona Septuagint, usikuwe na wasiwasi, hapana. Inamaanisha tu tafsiri ya Kigiriki ambayo kwa sasa ndio tunatumia, hata ingawa imetafsiriwa kwa lugha mwanzo kabisa Kilatino, Jeremia Kiluma, of course German and later on sasa kwa sasa tuna Kizungu na Kiswahili na lugha zingine za kikwetu. Yani ile Septuagint ambako imegawanywa vikundi vinne vikubwa. Kuna ile tunaita Pentateuch. Yani ni zile vitabu tano za mwanzo ambazo zilikuwa katika kitabu cha Wayahudi au Biblia ya Wayahudi ndio hizo Torah ama vitabu vya sheria. Kuna vitabu vya historia. Sasa ndio ile pale tunasoma kitabu cha kina mambo ya matendo ya mambo ya nyakati, tunasoma vitabu vya wafalme, zile ni vitabu vya historia. Then tuna mashairi ambako mashairi pamoja imegawanywa, imechanganywa na imewekwa pamoja na vitabu vya hekima. Yaani mashairi kwa ni kitabu cha Methali pale, kitabu cha Zaburi pale, kitabu cha hekima ya Sulemani. Sasa zile zimewekwa kwa pamoja, maana inaitwa tunasema ni mashairi na vitabu vya hekima. Maana katika ule ushairi mambo yaliyopo pale, kama kwa mfano Methali, ni mambo ya hekima ambayo tunajaliwa, ambayo tunafunuliwa, ambayo tunashirikishwa. Na mwisho basi tuna vitabu vya unabii, wale wakuu na wale wadogo, wote 12. Basi hii ndio Biblia yetu vile ambavyo imegawanywa. Na sasa kabla hatujaingia katika fungu letu la pili na la mwisho kuhusu Biblia, manake tutaweza kusita mpaka pale labda tutakuwa na maswali tutakaweza kuweza kuuliza. Ni vizuri tutaweza kusema kwamba Biblia inakaa ni rekodi ya mawasiliano ya Mungu kwa watu wake. Haya nilisema tulipokuwa tunaanzia. Yaani ni mawasiliano. Yaani ni rekodi ya kimaandishi ya mawasiliano ya Mungu na wanadamu. Kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Linakuwa jukumu lako na langu kuendeleza haya mawasiliano. Sijui kama mimi na wewe tu waaminifu kuyatunza hawa mawasiliano. Tuweze kuwa na muda mfupi wa kutulia kidogo tunapotafakari tuliyoyasema na hatimaye tuweze kurejelea, na nimewakumbusha kwamba unaweza wasiliana nasi kwa njia zile ambazo kawaida tuwasiliana, kwa njia ya kutupigia simu, kwa njia ya kutuandikia rafa, kwa njia ya kutuandikia WhatsApp ama Facebook, naye Subanis atatuelekeza kwa hayo. Tuweze kuwa na muda mfupi wa pumziko.
Nam, shukrani sana Padre, jinsi ambavyo ametuelezea kwamba Biblia ni rekodi za mawasiliano ya Mwenyezi Mungu na watu wake, na tuna uwezo wa kuweza ama kuendeleza haya, na jinsi ambavyo unaweza fanya hivyo vile vile kwa wakati huu ni kuwasiliana na sisi kupitia nambari ya ujumbe mfupi ama rafa ambayo ni 23405, hautatozwa ada yoyote, na vile vile mtandao wa WhatsApp 0740566552. Hapo baadaye utapata muda wa kutupigia simu hewani 011 000 2009. Aha, tuna vile vile upande wa Facebook page Radio Maria Kenya dash Nairobi, kwenye comment section unaweza ukawacha ujumbe wako. Just feel free to share with us, na vile vile kuuliza swali lolote kuhusiana na Biblia ama maandiko matakatifu.
Nipe Biblia, neno la wokovu. Nipe Biblia, neno la Bwana. Nipe Biblia, neno la wokovu. Nipe Biblia, neno la Bwana.
Basi wapendwa wa Mungu, karibuni sana tuendelee na maongezi haya na mawasiliano haya kuhusu Biblia na maandiko matakatifu, yaani neno wa Mungu kati yetu. Ambako basi tumesema kwamba Biblia ni mawasiliano ya kimungu kwa wanadamu ambayo imerekodiwa kwa maandishi. Akasema kwamba haya maandishi ni mtu ama ni wanadamu ambao wametumika tofauti tofauti na nyakati tofauti tofauti. Basi ni vipi ambavyo tunahakikisha kwamba haya maandiko sio utunzi wa kibinafsi ambao umeletwa na kutolewa kwa watu? Manake aliyekuwa labda na tafsiri, aliyekuwa na yanakiri, wakati mwingine kwa mwanadamu tuna mazoea ya kuongezea ama kupunguza. Basi ndio ile katika Biblia basi tuna ile level ama wakati mmoja tunasema ni ule wa kudhibitisha, we call it the canonization. Aha. Basi kitakubalika kwamba hiki kitabu kina manufaa kwa jumuiya na hakika haya ndiyo tunayoelewa kwamba Mungu amekuwa akinena nasi. Yaani nasema hivi kwamba hicho kitabu lazima kina mwongozo fulani kinatoa kwa jumuiya na kitambuliwe kuwa na idhini kwa ajili ya matumizi haya. Tunaita the canon ama canonization. Yaani kimetolewa sawa, tafsiri imekuja sawa, maandishi yamekuja sawa haya, lakini ina manufaa gani kwetu? Iwapo ina manufaa, basi tutambua hakika ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayenena nasi kupitia haya maandiko. Aha. Na basi hili ni jambo ambalo huwa lachukua muda. Maanake tulisema kwamba Biblia haikutokea tu kwa siku moja, hapana, imechukua miaka mingi, imekuwa mchakato. Aha. Na ndio basi baada ya tafsiri hii ya Kigiriki venye tulivyosema kwamba hili jambo tena liliendelea na Wagiriki hasa wakiongozwa na marabii, namba ya kundi fulani cha marabii, wakakubali kwamba hayo maandiko sawa ni sawa, lakini sawa ni ile yao ya kale. Na Wakristo huo umekuwa mchakato tangu zile karne za mwanzo, wakati wa Kristo sawa imekubalika, haya ndio maandiko matakatifu. Lakini hapa na pale kukuwa basi tunaulizana maswali, na je, huyu aliongeza hiki, huyu alipunguza hiki, huyu aliongeza kile. Kama kwa mfano St. Polycarp, watu mbona kwamba siku moja alikuwa amwendea Yohana yule mtumwa mpendwa sana wa Yesu kumuuliza ama kuhakikisha kwamba hii ndio jinsia ambayo wanahesabu siku za Easter. Bado ile ni hali tu ya kuidhinisha kwamba tulivyo maandiko tulio nayo na tunayotumia ni kweli, ni hakika ama ina uhakika, ni halisia, sio utunzi binafsi wa mtu. Na basi kwetu kama Wakristo mchakato ulikuja kuafikiana sio kitambo sana, mwaka wa 1545 wakati wa mtaguso wa Trent, Council of Trent, ambako basi ilikubalika sasa hii Biblia ikae vile ilivyo, isibadilishwe chochote, maanake haya maneno yalivyo yamekuwa yakitumika na Wakristo, na basi ina maana kwetu kama Wakristo, ina muhimu wake, na lazima basi iwe ni maandiko matakatifu, yaani yaliyonakiriwa hayakunakiriwa kwa hekima na uelevu wa kiwanadamu, bali ni uelekezi na uvuvio wa Roho Mtakatifu. It is all inspired by God. Yaani Roho Mtakatifu ndiye anayeelekeza watu wake. Ndio basi vile vile tulivyo navyo na hivyo kwa sasa, ndio hiyo sasa, hiyo tunaita canon. Aha, ndivyo ilivyokubalika huo mwaka, na sasa ikatolewa kwetu kwa pamoja tuweze kuitumia kama ilivyo. Na hivyo basi usiwe na wasiwasi Mkristo mpendwa, kwa sababu hii baada ya uchunguzi mwingi sana na sala nyingi sana, basi kanisa limekubali kwamba maandiko yote tuliyo nayo katika Biblia, hata hiyo tunaita Deuterocanonical, basi ni uelekezi na ina uvuvio wa Roho Mtakatifu, yani ni inspired by the Spirit, by the Holy Spirit. Hivyo basi ni neno wa Mungu. Labda nakumbuka kunaye mtu aliuliza kuhusu zile vitabu zile ambazo tulisema ziliongezwa miaka 200 hivi kabla ya ujio wa Kristo. Basi kanisa imeshakubali kwamba zina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Therefore imezikubali katika ile second canon, yani the Deuterocanon, Deuterocanoni, canonico, as we call them, Deuterocanoni. Aha. Na wale ambao wamezisoma zile vitabu wataona kweli umaridadi ulioko katika zile vitabu, hekima iliyo katika zile vitabu. Na ingawa zile enzi za labda mabadiliko hapa na pale na mwamko wa Kiprotestanti zilikuwa zapingwa, kwa sasa Waprotestanti wengi wanazikubali, maanake washatambua umaridadi ulioko pale, na hakika sio tu umaridadi bali ulekezi ambao unatolewa. Natambua kwamba hekima kama ile haiwezi kutokana na Mungu ila tu kama anao uvuvio wa Roho Mtakatifu. Basi usiwe na wasiwasi ndugu yangu unaposoma zile vitabu, hapana. Ni vitabu ambazo zimekubaliwa na kanisa kama vitabu ambazo zina uvuvio wa Roho Mtakatifu, ni vitabu halisia katika Biblia, ni neno wa Mungu, ni mawasiliano na Mungu kwa watu wake kwa ajili ya wokovu wao na kwa ajili ya maisha yao yenye furaha, na sio tu furaha, ni furaha timilifu hapa ulimwenguni. Basi Tumesema kwamba vitabu hivi vyote ama vinavyokubalika, punde tu vinavyokubalika kwamba vinavyo Roho Mtakatifu, ile inakubalika kuwa canon of the Bible ama vitabu ambazo zina uendelevu fulani na maana fulani na umuhimu fulani katika matumizi kama kwa jamii. Hivyo basi tusemeje kwamba hii hazina ya kipekee sana ya Biblia haitakiwi iwekwe mahali tu imetunzwa. Tuseme kwamba tuna hazina kubwa na nzito sana na ya maana sana katika maandiko matakatifu. Hii sio hazina ya kurembesha. Hii ni hazina ambayo inatakiwa itumike. Na umuhimu wake ni kwamba inapotumika haiishi. Najua anafurahia uandishi wa kanisa mara nyingi, maanake vinilisema kwamba una mvutio na umaridadi fulani, kama vile wakati tunapo kariri ile tunaita kwa kizungu exultant, tunapoimbia ule mshumaa wa Easter candle, tunasema kwamba hata ingawa utawakisha mishumaa mingi sana, mwanga wake hautapungua kwa sababu ya lile. Basi uhazina wa Biblia hauwezi pungua kwa sababu tunaisoma. Hakika unaongezeka, maanake vile tunapozidi kusoma zaidi ndivyo tunapozidi kuelewa zaidi. Na ndio basi katika ule waraka ambao wakati mwingi napenda kugusia sana, Dei Verbum, yani neno wa Mungu, ama kuhusiana na ujifunuo mtakatifu wa Mungu. Waraka ulioko katika mtaguso ama ulioandikwa wakati wa mtaguso wa pili wa Vatikano. Kuna hamu mpya ambayo inaamshwa kwetu wa Kristo na hasa wa Katoliki kwa Biblia, kwamba sehemu kubwa ya Biblia karibu hata ingawa zimesahaulika, sasa umekuwa wakati mwema na namna ya pekee sote kwa pamoja tupokee Biblia, tuisome, ituelekeze, sio tu kutosheka na masomo ya Jumapili. Maanake wengi tumeishi hivyo, masomo tu isipokuwa kanisani Jumapili hatuwezi kumbuka chochote katika Biblia. Na hivyo wakati mwingine tunasikia mtu ametaja fungu fulani katika Biblia tunastuka, wow, na iko katika Biblia. Moja nimesikia ndugu moja akisema, unajua katika Biblia unaweza pata kila kitu. Jamaa anasema unaweza pata maadili kwa meza, sijui unapata jinsi ya kuishi na mke wako, sijui unapata jinsi ya kuelimisha watoto. Wengine wanastuka mambo kama haya, lakini hamna lile ambalo lipo katika ulimwengu huu ambalo Mungu hajalizungumzia, hajalielekeza. Kwa hivyo hata ile sayansi tunayoisoma, kuna baadhi ya mambo ambayo tunaweza ipata uelekezi wake katika Biblia, si moja kwa moja, kwa sababu tulisema hii si kitabu cha historia. Hivyo basi fani ambazo zimetumika na yale ambayo yako katika Biblia ina umaridadi wake ambao tunaweza tu pata iwapo tutasoma, na sio tu ule maridadi tutosheke, maana ulisema sio tu kujaza ama kuhuisha tu ile tu curiosity, yani hali yetu tu ya kusoma, hapana, lakini vile vile ni kuamsha ndani yetu ari na tamanio la kuelewana na Kristo. Na kuelewana na Kristo, basi tutaona wakati wake maisha yake alivyoishi, na kabla ya yeye wale walikuwa mngojea vile walikokuwa naishi, na vile Mungu amekuwa akijidhihirisha katika maisha ya watu wake, na basi hata sisi tuweze kumuona anapojidhihirisha katika maisha yetu, na ndio anapojifunua tena tuweza kutambua. Manake wakati mwingi ni yule anawasiliana nasi, lakini kwa sababu hatuna ile experience na hatujatumia experience ya watu wengine, hatuwezi kumwelewa. Basi nawaalika tena kwa njia ya kipekee sana, tunapoongea na kutafakari kuhusu Biblia, mwaliko tulio nao wa kipekee sana ni kujiingiza vitimilifu tena katika maandiko haya matakatifu, kuyasoma kila wakati kadri ya vile ambavyo tutaweza. Na hamna lile fungu ama ile Biblia ambayo imetengewa yake. Nimewahi sikia mtu mmoja wakati mmoja ati si Biblia hii ni yenyu mafadha. Hapana, hakuna Biblia ya fadha, hakuna Biblia ya Mkristo mwingine. Hapana, Biblia ni yetu sote tuweze kuisoma. Manake Roho wa Mungu huwezi mfungia hapa tuseme ati hawezi kufunulia kitu. Hapana, soma Biblia, soma maandiko matakatifu, Mungu aweze kunena na wewe, lakini uwe mwangalifu. Manake wakati mwingine tunaongozwa na ulimwengu tunaoishi na mivuto yetu sana sana, tunaanza kutafsiri Biblia kama tulivyo. Hata katika kusali Biblia isome kama sala, ambako sio wewe mwenyewe umejituma. Usianze kuongeza mambo, kwa sababu unapoongeza mambo pale basi na wewe utaongezwa na yule mwenye tunajua anapenda kuongeza wale ambao wamekubali kujiongeza. Kwa hivyo basi nawakaribisha kwa njia ya kipekee sana tuweze kujiingiza kwa njia ya kipekee sana kusoma maandiko matakatifu. Hivyo basi ndio itakuwa na maana zaidi. Haya maneno ambayo nimeyasema kuhusu Biblia kwa siku mbili, hii ni siku ya tatu tunapoongea kuhusu Biblia na kuhusu maandiko ya matakatifu. Hayatakuwa na maana iwapo tu itabaki ni yale Father alisema, kwa sababu it will be about, itakuwa ni kuhusu Biblia. Lakini sitaki tuongee kuhusu Biblia, hapana. Nataka tuongee maandiko yaliyo katika Biblia, yani kwa wewe na mimi kusoma na kuhuishwa na huyu neno wa Mungu ambaye ni mpya kila siku. Manake tulisema hata ingawa imeandikwa na matendo yalitendeka katika wakati fulani, haitakiwi ibaki katika ule wakati. The Bible is not in the past. Hapana.
The Bible is in the present. Haya maandiko yana maana kwetu. Na ndio wakati mwingi kama asubuhi tulipokuwa tunasoma waraka kwa Warumi, nikasema hata ingawa si leo, ni jana nilikuwa nasema, hata ingawa huu waraka uliweza kuandikiwa Warumi, tunaposoma leo hatusomi kama historia, hapana. Tunausoma kama fundisho ambalo ni letu kwa sasa. Tuweze kulinganisha maisha ya sasa na ule uandishi wa Mtakatifu Paulo. Ule ujumbe aliotoa ule wakati ungali mpya na wenye uhai kama vile ulikuwa ule wakati. Labda hali zetu na za Warumi ule wakati zilikuwa tofauti kidogo, lakini kuna vile ambazo zinalingana. Kwa sababu mambo ya uokovu, wapendwa wa Mungu, tumesema sio siku moja, ni mchakato, is a process ambayo yafanyika, yatendeka kila siku. Hata mimi na wewe tunaposoma neno leo, hili neno tulisome kesho na kesho kutwa, linafaa kutupa uhai mpya, linafaa kutuangaza kwa njia tofauti. Na hivi ndivyo Biblia ilivyo, kwamba ipo ndio tuweze kuishi. Yaani tunaposoma waraka kwa Waebrania tuambiwa kwamba zile nyakati za kitambo Mungu wetu akanena na watu wake kupitia kwa manabii. Utimilifu wa nyakati akanena nasi kupitia kwa mwanawe. Na kwa sasa basi yuanena nasi kupitia kwa huyu neno ambaye amenakiriwa. Anatamani kuishi katika mioyo yetu na katika fikra zetu. Vipi hivyo itawezekana kwetu kusoma neno wa Mungu? Maanake tulivyosema ni ufunuo wake, tulivyosema ni uwasiliano wa Mungu na watu wake kwa njia ya maandishi. Hatuwezi jua hata kusali kama hatuwezi kusoma maandiko. Maanake kusali kwetu tunaweza kufundishwa na wengine. Nilisema leo asubuhi kwamba Mtakatifu Agostino wa Hippo amekuwa kila sala ya asubuhi akitufundisha jinsi ya kuomba na kutueleza kwamba katika sala zetu zote zibara katika Baba yetu uliye mbinguni. Hii sala ya Baba yetu uliye mbinguni ipo katika Biblia hii, na huwezi elewa, haiwezi kuwa na maana unless isipokuwa basi upate muktadha wa ule wakati alipowafundisha hawa watu. Kwa mfano aliposema tufundishe kusali kwa sababu fulani na fulani wanasali. Kwani mimi na wewe hatuoni tuambie tena tufundishe kusali? Atatufundisha kusali. Si kwamba atabadilisha Baba yetu uliye mbinguni, bali atalipa ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni maana ya kwa sasa ama ya wakati huu. Existential meaning. Na hili litawezekana iwapo basi tutajiingiza vitimilifu katika maandiko ya matakatifu. Ndio mwito wangu leo kwenyu nyote, kwetu sote kama Wakristo, tuweze kujifundisha na kuwa wepesi wa kusoma Biblia.
Naam.
Asante.
Shukrani sana Padre kwa haya. Kuna huyu anauliza kwamba je, Padre, nawezaje kuielewa Biblia na kuitumia katika sala?
Ni sawa sawa basi huyo ndugu yetu. Asante sana. Hiyo ni swali ambalo amefanya vizuri sana. Hilo swali naweza kuliingilia kwa makini, maana yake sio kitu tunaweza kuisoma tu kwa pamoja.
Naam. Naam.
Kuna ile sala fulani maalum tunaita Lectio Divina ama kusali kutumia Biblia.
Naam. Naam.
Kusali kwa hivyo sasa unapata kifungu fulani, sasa unapokitafakari basi ndio hivyo unashirikia.
Okay.
Sio tu kusoma. Wajua huwa napenda sana kuwakumbusha Wakristo Bwana Subanize.
Naam. Naam.
Hata katika misa si kusoma.
Naam.
Iwapo basi umepewa lile jukumu ni kutangaza neno wa Mungu.
Naam.
Na kama ni kusoma ndio ile wakati basi wewe umesoma tamthilia, umechukua gazeti, umesoma hadithi fulani kuhusu watu fulani. Ule ujumbe umefikia hapo hapo na hutaki kuongezea chochote.
Naam. Naam.
Lakini pale kanisani watakuwa kutangaza neno wa Mungu. Na ni basi ni muhimu sana kuwa unafuatilia vizuri wewe mwenyewe.
Na Mungu.
Tayari ushapitia lile somo. Unalielewa. Huenda pengine usiwe umetafsiri sawa, lakini angaa yale maneno yametumika pale yamekuingia. Kwa hivyo utakuwa ni kitu kiko ndani yako, unatangaza.
Mtangaza.
Basi tutakuwa tunaongea kuhusu hilo ambalo tunaita Lectio Divina ama kusali kupitia Biblia, na huyo ndugu yetu ategee tu kwa hii idhaa ya 107.3 na vile vile tuko Facebook Live, na baadaye basi ataweza kulielewa zaidi. Na asante sana kwa hilo swali.
Asante sana Padre. Kuna hiki kitabu cha Ufunuo katika Biblia huwa kinanitatiza kulielewa. Tafadhali.
Yule ndugu yetu hayuko peke yake.
Naam.
Saa zingine kuchanganywa na kuogopa ile kitabu cha Ufunuo. Wakati mwingi tunapokisoma hata katika misa huwa saa zingine nataka kuona Wakristo vile ambavyo wanachukulia. Manake wengi wetu tunahofia sana kuhusu kitabu cha Ufunuo. Hata hatutaki kisomwe ama hatutaki some, lakini ni kwa sababu gani? Tumeruhusu uelekezi potovu ama tafsiri potovu kututia wasiwasi. Na ndio sasa nasema ni vizuri kujisomea Biblia wewe mwenyewe. Unapojisomea Biblia, hata sisi tuna bahati sana kwa sababu kwa mfano kama Biblia ya Kiafrika ina uelekezi fulani pale ambao umetolewa na wataalamu wa Biblia.
Naam.
Na ule usiogope kusoma ule uelekezi.
Naam.
Usome, manake inaelezea kila kitu. Manake Akili inasema hivi, Wakristo wengi wanaelekea kukwepa kusoma kitabu cha Ufunuo. Upekee wake na ugumu wa taswira yake zimekuwa mbali na kawaida ya muundo wa imani ya Kikristo. Madhehebu yanatumia mambo mbalimbali ya kitabu katika kuunga mkono mafundisho yao, mfano namba ya wachunguliwa, mwaka wa 1000 na utawala wa Kristo.
Sawa basi, nimesema tu yale ambayo labda yuko kwa fikra ya huyo ndugu zetu, kwa sababu hayuko peke yake, kwamba wengi wa Kristo tunaogopa.
Naam. Tunaogopa.
Kwa hivyo hayuko peke yake, lakini hafai kuogopa. Kwa nini? Hiki kitabu si kwamba ni mambo yatakayokuja, si utabiri wa mambo yatakayokuja ambayo hayajafikiana. Na wakati mwingi tumepata hata watu wameandika vitabu kuhusu hivyo, wakifikiria kwamba ni mambo yatakayotendeka wakati fulani, yani utabiri fulani. Lakini mwenye kuandika kitabu Yohana Mbatizaji, huu ufunuo ambao wameuona ni wa zile nyakati, mpito ama ugumu kanisa anaopitia kwa ule wakati, hasa katika uongozi wa emperor fulani alikuwa anaitwa Nero. Na sasa basi anaandikia zile kanisa kwa njia ya mafumbo hivi, ndio iwe sasa ni wao peke yao, wao wamemakinika, wataweza kusoma, wataweza kuelewa. Kwa hivyo ni kama waraka ambao umefichwa fichwa hivi, barua ambayo umetumiwa tuandikiane kwa lugha ya kikwetu sasa hivi, kwamba mwingine hata akisoma haina maana kwake. Kwa hivyo haikuwa na maana kwa ule uongozi wa zile siku, lakini kwa na maana kwa Wakristo ambao walikuwa wanateseka. Maanake ni kuwatia moyo na kuambia kwamba haya magumu unayopitia, eleweni kwamba ni ya mpito tu, na wakati utakuja, wakati kanisa basi litapewa uhuru wake. Na hakika lilifanyika wakati wa ile Edict Milan, na hivyo basi wakubaliwa hili liweze kutendeka. Kwa hivyo sio mambo ambayo yatatendeka, ni mambo ambayo tayari yashatendeka. Kwa hivyo tunapolisoma tunafaa kulinganisha mambo haya na maisha yetu kwa sasa, tuone kwamba kama tunapitia hayo magumu ama labda tuna hili na lile ambalo linatupinga, hasa kujieleza kama Wakristo ile kwamba hata wao walishinda na sisi tutashinda. Lakini kwa njia timilifu zaidi, naamini kwamba tutaweza kulipitia hicho kitabu cha Ufunuo, ndio watu waweze kuwa waache kuwa na huo wasiwasi.
Naam.
Huenda iwe sio mimi ambaye nitakipitia, lakini hapa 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 katika mafundisho litapitiwa.
Aha. Okay.
Asante.
Asante sana Padre.
Asante.
Aha. Vile vile tukiangalia katika Biblia, aha, kuna hii safari ya wokovu hasa ya Waisraeli. Kuna huyu ambaye anaitwa Musa. Je, aliweza kuandika hata Biblia moja ama
Aha. Ni kweli
aha, ama kitabu kimoja katika Biblia? Naam.
naelewa huyu ndugu yetu anavyosema.
Naam.
Ni kweli, kwa sababu tunasema labda kwa mfano kwa makumbukumbu ya Torati, mambo kama yale inahusishwa na Musa.
Ya Torati. Aha.
Tule kwamba vile tulivyosema ni kwamba Biblia kabla ya kuandikwa ilikuwa inaelezewa kwa mdomo.
Naam.
Kwa hivyo hata kabla ya nyakati za Musa hatukuwa zile nakala zimeandikwa, zimenakiliwa vile. Kwa hivyo mambo yeye kuandika hayapo. Lakini ya kufundisha na kuelimisha yapo.
Naam.
Kwa sababu kwa mfano yale ambayo yamefunuliwa na Mungu, yeye ndiye analetea watu wa Mungu. Yeye ndiye anawakumbusha. Kwa hivyo na zile baadhi ya mafundisho yake yamenakiliwa na yamewekwa katika Biblia. Kwa hivyo hata ingawa tunaita hata wakati mwingine inaitwa kubukubu ama Torati ya Musa, wakati mwingine the Pentateuch, tunazilinganisha na Musa. Lakini mambo ya kuandika sio wakati wake. Lakini kwa kufundisha ni wakati wake.
Oh, naam. All right.
Lakini vile vile kitabu cha Torati mwenyewe tuambiwa kwamba alipopanda pale mlimani hakurudi, lakini kitabu hakijaishia pale. Kwa hivyo haiwezi kuwa ni aliandika kama ashaondoka. Asante.
Alright, asante sana Padre, ubarikiwe. Huyo ni Jeremy wa Dandora.
Asante Jeremy kwa kuwa nasi.
Okay. Tumsifu Yesu Kristo Padre na Subanis na Maria wote. Ni huyu hapa ni Mso from St. Peter the Rock Thika listening in Kikuyu.
Asante.
Why is the gospel of St. James not included in the Bible or even the Catholic Bible? Asante kwa mafunzo, Mungu awabariki. And are there any other gospels that are not in the Bible and why?
Aha, ni kweli.
Naam.
Ya, tunayo mafundisho na vitabu vingine ambavyo viko katika Biblia.
Naam.
Na ndio nimesema pale kuna ile tunaita the canon of the Bible, ambako vitabu zilichukuliwa na zikakubaliwa kwamba hivi zina umuhimu katika Biblia.
Naam.
Katika wakati mwingine zilikuwa zinasomwa.
Naam. Naam.
Kwa mfano kama vile nimesema, tulikuwa asubuhi tunaposoma kitabu cha Esther na vile vile tunasoma uandishi ama nyaraka zake Mtakatifu Agostino wa Hippo.
Agostino wa Hippo.
Sasa ilikuwa mafundisho yake na uelimishaji wake.
Naam.
Lakini hata ingawa ina maana sana, haijachukuliwa na kuwekwa katika Biblia.
Naam.
Kwa hivyo baadhi ya vitabu ambavyo sema The Gospel According to James ni kweli ipo, na Gospel According to Thomas ipo, lakini zile hazija kukubalika kwamba zina umuhimu wa kuendeleza imani ya Kikristo ule wakati.
Kwake. Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Si kwamba ni hatia kuzisoma, we call them the apocrypha ama they are hidden in somehow. Kwa sababu wakati mwingi ulikuwa unapata kwamba hata Mtakatifu Peter, unapata kwamba zilikuwa na mafundisho ambayo ilikuwa inalingana tu na huo wakati, lakini haina ile tunaita existential purpose or meaning, kwamba itakuwa na maana kwetu, kwa sababu ilikuwa inajibu changamoto ya huo wakati.
All right. Naam.
Kwa hivyo asikuwe na wasiwasi. Vitabu ni nyingi ambazo tunaziita the Apocrypha, na ni nyingi ambazo ama fiche, vitabu fiche na zipo, na kwamba hazina shida, ukipata nakala yake soma, haina hasara, lakini haiko katika ile zile injili ambazo ziko katika canon kwa sasa.
All right. Kuna hiyo namesake kwako hapa. Thanks so much, Father George, for the teachings.
Huyo ni Saduma George from Guadalupe.
Asante, asante George.
Thank you so much, Saduma from Guadalupe. God bless you.
Asante, asante.
Tumsifu Yesu Kristo. I'm following from Kiambu. Nawapata vizuri sana. Winnie Eliza.
Winnie Eliza, asante.
Aha, tumsifu Yesu Kristo. Nategea nikiwa Feruz. Mbarikiwe sana.
Asante, asante.
Onyancha Boniface.
Asante Onyancha.
Naye vile vile say hi to the mighty priest. Benjamin Nyawira.
Nyawira, Mungu ndiye mkuu, sisi wengine ni watumwa na wahudumu. Asante.
Alright, kuna Eva Mwai na Emoit Matthew, asante sana. Anastasia Ndungwa na nani hapa, Mose Michela, Virginia Munyao, Sister Beatrice, James Mbugua, Shiro Patrick na Favored Rosie, Nicodemus Nzuki, bila kumsahau Kingston Megalin. Naam.
Asante sana kwa wote ambao wanashirikiana na sisi na wanatufuata popote pale wanapotufuata.
Naam.
Ya, tukasema kwamba hii hazina ni ya kipekee sana.
Naam.
Haina maana isipokuwa tuigawane.
Naam.
Na umuhimu wake ni kwamba haipungui kwa sababu imegawanywa.
Naam.
Ile vile inazidi kugawanywa basi ndio inakuwa na radha zaidi.
Naam.
Ndio umuhimu wake huu, tuseme tu huu hazina wake basi unapatikana katika ile kugawana. Hatuwezi gawana kama hatujashirikiana mwanzo kabisa katika kuielewa. Na kuelewa ni kwa kuisoma, na kwa hawa ambao wameuliza hayo maswali ambayo tutaweza kuyaingilia, tutaweza kuingilia baadaye. Tutashukuru sana.
Naam.
Asante.
Shukran sana. Labda ushukani kwako kwa baraka.
Asante. Basi huwa ni furaha yangu kila siku tunapokutana hapa, tunapozidi kuelimishana kwa pamoja kuhusu imani yetu Kanisa Katoliki. Ni kwamba tumeruhusiwa kwa redio ya mama kuuliza maswali yoyote ambayo tunayo ya kiimani kwa sasa ya kibibilia na wakati mwingine wote ule. Na tumesema kwamba tumegusia tu kuhusu Biblia, lakini hatutaki baki ni kuhusu Biblia, tunataka iwe ni Biblia. Haiwezi kuwa Biblia iwapo hatuisomi. Basi nawahimiza tena, labda kwa mara ya 10 sasa tangu nianze kuhimiza, manake uhai wa Biblia upo katika kuisoma na kuiishi. Tutaweza, manake aliyejifunua kwetu, aliyetujalia haya maandiko, aliyewasiliana na sisi kwa haya maandiko, anatamani hivyo tuelewane naye, na ndio basi tujifundishe kusali, tuweze kujibu ama kuwajibika katika wajibu wetu wa kuendeleza kazi yake hapa ulimwenguni. Ni wenyu Father George, nikuaga kwa sasa kwa sala. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mungu Baba wa huruma, umekubali kukaa kati yetu kwa njia ya neno wako na kwa umoja wetu kama kanisa. Zidi kutuvia Roho wako Mtakatifu, ndiyo tuweze kuelewa maandiko yako matakatifu, tuishi kadri ya mapenzi yako, na katika kuishi hivyo basi tuweze kukupendeza wewe, tuweze vile vile kufanana na ndugu zetu. Hivyo basi mmoja wetu huu uweze kumruhusu Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza kwa yote, ndiyo wema huu uliotujalia. Unapopata nafasi katika maisha ya kila mmoja wetu, furaha yetu iwe timilifu, kwani wewe ndiye uliyetuahidia unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae na amani. Asanteni sana. Mungu awaneemeshe, awabariki na awalinde.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la